Kwenye scenario ya upendo kuna andiko moja ni Mathayo sura ya 5 mstari wa 32.
Ndio. Ndio, 3 3 5.
5:32.
Ndio.
Nasema Yesu akasema, yalikuwa ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe.
Yes.
Anasema, lakini mimi nawaambia mtu asimwache mke wake isipokuwa kwa habari ya uzinzi, ya uasherati.
Ndio. Ndio.
Sasa kwenye scenario ya upendo, Yesu alikuwa anaruhusu kwamba unaweza ukamwacha mke wako, usimwache isipokuwa kwenye kosa hili tu.
Hapana. Ukisoma Marko sura ya 10, walipomfuata kwa habari hiyo hiyo, wakasema Musa alituamuru kutoa nini? Talaka. Kumbuka Yesu wakati anaishi bado naye aliishi kwenye Torati ya Musa. Torati ilikufa, neema iliingia pale Yesu Kristo alipokufa na kufufuka, akalisimika agano jipya. Manake still, kwa sababu wao walikuwa wanatafuta namna ya kumshtaki. Unajua kwa nini aliwaambia kwa habari ya uzinzi? Kwa nini aliwaambia kwa habari ya uzinzi? Ni kwa sababu ndicho kigezo ambacho walikiweka kupitia Torati ya Musa, kwamba mwanamke akikamatwa anazini. Kwa alibaki kwenye sheria yao. Hello?
Hello.
Alibaki kwenye sheria yao kwa sababu sheria wakati ule bado ilikuwa haija. Okay, hapa tutaipata vizuri. Okay, soma Marko 13. Okay, anzia 1.
Akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea.
Ndio.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe?
Ndio.
Huku wakimjaribu.
Huku wakifanya nini? Maanake walikuwa wanamjaribu kulingana na, kwa sababu gani?
Wakimjaribu.
Wanajua wao waliamini Musa ameitwa na Mungu, Musa ametumwa na Mungu.
They believe that Moses was sent by God.
Hello? Kwa walikuwa wanataka kuona, je, huyu atampinga Musa?
They wanted to see, will he oppose Moses?
Umeelewa mwinjilisti? Walikuwa wanataka kuona kwamba huyu, je, atampinga Musa?
Will he oppose Moses?
Ndio maana na yeye akawaambia
And that's why he said,
hakuna hata nukta moja au yod moja ya haya ambayo itaondolewa, bali yatafanya nini? Yataongezwa. Isipokuwa ameyatoa katika namna ile ya kidunia,
he has taken them in the form of the world,
kwa sababu kilichokuwa kinafanyika, hukumu ilikuwa ipo.
because what was done, judgment.
Kwa Torati ilikuwa inawapa hukumu wanadamu kwamba umemkamata anazini.
The law gave judgment to the human beings. You have caught them is committing adultery.
Alafu now imagine, mfikiria, kwa nini ni mwanamke?
Why a woman?
Kwa nini mwanamke?
Why a woman?
Kwa nini wasiulize mwanaume?
Why should they question about a man?
Hello?
Hello?
Kwa hiyo kwamba ukimkamata mwanamke amezini, ni sheria inasema apigwe mawe mpaka afe.
When you catch a woman committing adultery, the law says should be stoned to death.
Maana yake wenye kumkamata mwanamke akiwa amezini tayari walikuwa wana hukumu kwenye mikono yao.
It means
Sheria ilikuwa imewapa wao hukumu ya kufanya judgment.
the law gave them judgment ya kufanya hukumu, but the scripture says judgment is for God.
Lakini maandiko yanasema ya kwamba hukumu ni ya nani? Ya Mungu. Umeelewa mwinjilisti? Kwa wao sheria ilikuwa inawapa wao hukumu ya kufanya.
The law gave them the judgment.
Now, so endelea.
Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini?
Akajibu
Wakasema,
Anarudi kwa Musa. Wao lengo lao kuona je, ataenda kinyume na Musa? Ili kwenye Yohana ile walipomleta ule mwanamke, wamemkamata red handed kwenye tukio, wakamleta, asema Musa aliamuru. Sasa safari akamwambia, okay, ikiwa kati yenu hayupo ambaye ndani yake hajawahi kufanya kosa kama hivi, kama huyu mwana, manake kati yao nao walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanazini, walikuwa wanafanya, lakini walikuwa hawaonekani Kwa sababu sheria inatazama katika matukio, mambo ya kuonekana kwamba umefanya hivi, sheria inatoa nani yake. Okay, tuendelee hapo.
Wakasema Musa alitoa ruhusa.
Wakasema Musa alitoa ruhusa. Na Musa alisema wewe umemuita, ametumwa kutoka kwa Mungu.
Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu,
Akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu,
aliwaandikia amri hii.
Aliwaandikia amri hii.
Lakini tangu mwanzo.
No, see here. Let's come back to the foundation.
Turudi katika msingi.
Yesu huyo anasema tangu mwanzo. Maana kusudi la Mungu tangu awali sio kuachana. Anasema lakini tangu mwanzo. Soma.
Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu.
Tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu.
Aliwafanya mume na mke.
Aliwafanya mume na mke.
Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha babaye na mamaye ataambatana na mkewe.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha mamaye na mamaye Ataambatana na mkewe. Endelea.
Na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Endelea.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Endelea. Endelea.
Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Full stop. Manake hakuna kigezo. Manake hapo Mathayo inaonyesha hivyo kulingana, kwa sababu walikuwa wanamtega kulingana na sheria ya Musa inasemaje. Kwa aliwajibu pia kulingana na nini? Na sheria yao. Kwa sababu sheria ndio ilikuwa inasema hivyo. Akizini sharti apigwe nini? Na aachwe. Kwa akasema okay. Kulingana, kwa sababu kwa wakati huo bado sheria ilikuwa ina apply. Isipokuwa kwa kigezo cha uasherati. Kama yule mwanamke alivyokamatwa. Umeelewa mwinjilisti? Kwa aliwajibu, walikuja kwa mtego akimtega, akawajibu kulingana na sheria yao. Lakini hapa Marko anaweka vizuri sana. Tangu mwanzo. Maana yake hakuna kigezo cha kusema kwamba umwache nani? Mkeo. See it. Hatari hiyo. Paul anasema hivi, mme ukimwacha mkeo ukae hivyo hivyo usioe. Mke ukiachwa ukae hivyo hivyo usiolewe. Paul anasema hivyo. Sisi ndio? Maanake Paul alimuelewa Yesu Kristo. Anasema ukimwacha basi oho, sasa itakuweje? I say, it takes the love of God and the mercy of God.
Inachukua upendo wa Mungu na huruma za Mungu.
The love of God and the mercy of God. Kwa sababu, okay, kuna mwingine unakuta hakukusudia, hakutaka.
Upendo wa Mungu na huruma za Mungu.
Sinaelewa vizuri? Hakutaka. Yeye hakuwa kwenye position ya kutaka kuachana. Then mwenzie akasema no, tuachane. Angefanya nini huyu? Na wakati huo bado mwili wake una, yes, anahitaji kuwa na mtu. Sasa Paul alisema pia si vyema kuwaka tamaa. Ukiona vipi basi ni ku It's only the grace and the mercy of God. Naeleka vizuri eh?